Kwa mwanafamilia EastAfricaTV, mshikaji wangu kusubscribe YouTube channel EastAfricaTV. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya notifications ya show zote tofauti ambazo zinadondoka kupitia Tinga namba moja kwa vijana, ikiwemo E-News yenyewe, right, ikiwemo Dadas, ikiwemo Five Select, ikiwemo EATV saa moja na nyingine nyingi tu ambazo zinaruka kupitia Tinga namba moja kwa vijana. Kwa cha kufanya sasa hivi, yeah, do it, do it, do it. E-News kali kuliko. Dully Sykes anasema kwamba si kila mwanamuziki anafaa kutembea na bouncer, japo yeye ndo alikuwa mwanamuziki wa kwanza Bongo Flava kuongozana na bouncer. Arafat Ngumijiwe, unamkumbuka? Kupigwa kitasa kimoja lazima uzime yani. Umeona eh? Yeah. So Dully Sykes anasema kwamba kuna wasanii ambao wanamiliki pesa nyingi, sawa, na maisha yao ni yale hai, kutembea na mabouncer ni sawa, lakini kwa wale ambao wanaishi maisha ya kawaida haina ulazima wowote. Amefunguka zaidi kupitia E-News. Yes, Dully Sykes. Yeah.
Mimi ninavyojua ni kwamba wewe ni msanii wa kwanza ambaye ulianza kutembea na mabouncer kina Arafat Ngumi Jiwe. Sasa hivi imekuwa kama fashion, wasanii wengi wanao, alafu eti Dully hana bouncer. Hii imekaje?
Ah, bouncer nipo naye. Sasa mimi ni mtu ambaye naishi kwa amani, kama hapa mtaani niko huku maeneo ya Sinza, mimi naweza nikatembea hata kwa miguu, sio hapa tu.
Yuko wapi?
Natembea popote tu kwa miguu, lakini napokuwa sehemu ambayo naenda najua naweza nikapata kinywaji, lazima niwe na security.
Sasa kipindi kile kwa nini ilikuwa kila anapokuwa Dully kuna kuwa na wakina Arafat Ngumi Jiwe, lakini sasa hivi unasema unaweza ukatembea sehemu yoyote, kwamba sasa hivi umepunguza baadhi ya maadui?
Hata zamani haikuwa kila sehemu niko na Arafati. Nikiwa nikitoka hivi kwenye event ndio nakuwa na Arafati. Hivi kesho kutwa tu pia nitakuwa na Arafati kwa sababu tutakuwa tuna event pia.
Okay. Bado ni manager, ni bodyguard wako?
Mpaka kesho. Mpaka kesho.
Na unachukuliaje hii trend ya kwamba unakuta wasanii hata anaenda sehemu ya kawaida tu tayari ana bodyguard nyuma?
Watu wanapenda umaarufu. Unajua mimi nilizaliwa kuwa maarufu eh? Na ndio maana sina zile vitu vya kufanya sijui kutrend kama nini wanasema kiki, sijui kufanya vikiki. Mimi sifanyagi hivyo vitu. Mimi natoa tu mziki, mziki wangu ndio unanipa umaarufu. Ila watu wengine wanapenda tu kuwa tu maarufu. Kwa natembea tu na baba. Unajua vijana, kila mtu anapenda kuwa star. Wakati mimi nilizaliwa ili niwe star. Yes.
Kwa hiyo unahisi kwamba vile wanavyofanya ni kutafuta umaarufu.
Sasa unatembea na bouncer maskini ya Mungu.
Unaenda sokoni.
Unatembea na bouncer. Wanatembea tu. Yaani sijui kwa nini wanakuwa hivyo vijana. Lakini waachie wenyewe wanapenda kuwa mastar.
Wale mabouncer wako kipindi hicho ulikuwa unawalipa?
Sikuwa na mabouncer, nilikuwa na bouncer mmoja tu. Ni Arafati mpaka leo.
Na ulikuwa unamlipa.
Nazeeka naye huyo huyo. Namlipa, kwa nini simlipe? Sasa anafanya kazi.
Kwa hiyo unahisi kama
Yule sio bouncer pekee, yule ni security kabisa.
msanii anahitaji kutembea na bouncer, kuna umuhimu wa kutembea na bouncer mmoja?
Sijui hao wenyewe naona siku hizi wanatembea na wasita, wasaba, alafu wanawekeaga vidude humo eti kama wanasiliana. Kwa hiyo sijui sasa.
Si ni usalama?
Yaani eti kama rais vile.
Si ndio profession?
Utafikiri rais afu eti afu wale mabouncer wenyewe wanajua kuigiza. Yaani wanajifanya kama sijui kama wanamlinda rais. Tumefika hapa mbele. Nyeo mko wapi? Nyuma. Ila ni vizuri kwa sababu si wana trend, wanapenda hivyo vitu, sinema hizo.
Kwa hiyo wanaigiza.
Ni sinema. Sasa mtu atakukaba na masikio, unaweza kwenda sehemu hata wasikabwe. Mnaenda sehemu ya mashabiki, mashabiki wanawapenda nyie ndio wamewafanya mmefika hapo. Kuna wasanii wapo wanatakiwa kutembea na security na bouncers.
Alafu
Tunao ambao wapo pia wanatembea na security, lakini kuna wengine wanakuaga tu na bouncer. Kuna wasanii wapo. Wasanii wapo, wasanii ambao wanatakiwa kutembea na security.
wasanii ambao wewe kama nguli huwezi kuwataja,
Anaweza kuwataja lakini haipendezi kuwataja, sitaki. Ila wapo wasanii ambao wanastahili kutembea na mabouncer kwa kiwango walichofikia, pengine wana hela nyingi sana.
na hao ambao wanastahili.
Sasa kama mimi maskini ya Mungu, kipato changu chenyewe sio kikubwa. Nianze tena kuchukua na mabouncer wawili, nitawalipa nini au mabouncer watatu sijui wanne? Si bora nimchukue Arafati, naweza hata nikamkopa, nikamwambia bana sikiliza. Hebu twende kwenye event. Nitakupa Jumamosi au Jumapili pesa yako, na hata akakubali. Nende nikabebe watu wanne wamevaa masuti. Nipite sehemu nionekane. Hapana, mimi nitafanya mziki wangu ili mziki wangu upate umaarufu, na mziki wangu mimi ndo utanipatia umaarufu. Msanii unatakiwa uwe na kipato chako cha kujiendeleza kwanza wewe. Sio kwenda kutengeneza jina kwa nguvu na kuanza kutoa pesa kutoa pesa ovyo. Mimi nawashauri hivyo kama kaka tu. Kama wataona mabouncer ni muhimu zaidi, waendelee nao kwa sababu wale mabouncer wanalipwa.
Na wale ambao wanahitaji bouncers, wewe unahisi kwamba labda angalau mabouncer wangapi basi?
Sijui mimi na bouncer huyu mmoja, Arafati Ngumi Jiwe, huyo huyo ndo bouncer wangu. Na saa nyingine Arafati Ngumi Jiwe naweza nikawa naye club hapo hapo, naye akaenda kutafuta vichenchedi huko, nisimuone pale, jamani, huyu mtu yuko wapi hapa? Katoka kaenda kutafuta vichenchedi, na bado nitamsamehe tu kwa sababu anajua nilipokuwepo ni pa amani. Nchi yetu ya amani.
Sasa hapo unalindwa Dully kweli?
Lakini napokuwa naye kuna ameshaniokoa zaidi ya mara, sijui nikwambie mara ngapi. Ameshaniokoa.
Kwamba timbwili linaanza alafu
Dakika mbili ananiondoa hapo hapo. Kwanza anagundua akishaona tu hapa sehemu hii haina amani, basi ananiondoa. Na sio yeye tu peke yake, naweza kuwa tena na rafiki na ndugu zangu, labda best friend wangu Tudo.
sawa.
Tudo kakaangu naye huwaga anaweza kuwa ni mtu ambaye nakuaga naye pia ananiokoa sana sehemu nyingi. King Cassidy, Godi mdogo wangu, wadogo zangu kina King Cassidy na Godi ni watu ambao nakuaga nao sehemu pia wananisaidia kama Gwamaka. Kwa hiyo nakuaga nao na rafiki zangu ambao na ndugu zangu ambao nakuaga nao mimi sihitaji bouncer. Ila kwa walikuwa kuna wasanii ambao wanatakiwa kuwa na mabouncer.
Na sio wasanii wote.
So wasanii wote, yes.
Kuna level ambazo ukizifika ndo unaweza ukawa bound.
Kwa sababu kuna wasanii sasa hivi wana pesa nyingi sana. Wana pesa nyingi, unaona kabisa msanii anaenda ananunua gari, anamkabidhi mfanyakazi wake, msanii ananunua gari anamkabidhi msanii.
Sio ndo kiki hizo.
Hapana, unapofikia mtu na hela nyingi, hata mimi mwenyewe sio kiki, hata mimi mwenyewe kama nikiwa na kipato kikubwa, mtu ananifanyia kazi vizuri, kampuni kubwa ninayo, nagawa magari.
Ukihusiana na hiyo issue, kitu kingine ambacho amekizungumza Dully kupitia E News ya EastAfricaTV, yeye ni kusema kwamba anairudisha Misifas Camps. Tunaifahamu Misifa ilifanya vizuri zamani sana, kumbuka kipindi kile. So now anasema itarudi na itafanya vizuri kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Ilikuwa anakamilisha vifaa vya studio ambavyo alikuwa ameviagiza. Yes, tayari vimeshakuja na kila kitu kiko on point. Kwa hiyo cha kufanya sasa ni kuendeleza tu Misifas Camps, yo man. Lakini pia amezungumzia jinsi ambavyo amefanya video ya ngoma yake mpya, yes, na director Msafiri, yo yo.
Sasa sisi tunarudisha lebo yetu ile. Kwani wewe mkwanja hatujaufikisha bado Dully?
Bado si ndio lebo yenyewe inaanza.
Last time umeniambia kwamba sasa hivi sina hela, ila nikipata hela ya kutosha lebo inarudi.
Sijapata hela ya kutosha actually, lakini nina kile kidogo cha kuanzia. Kwa hiyo napoanzia lebo yangu ikifika kwenye nafasi kubwa, basi nitafikia huko.
Ulikuwa kimya, umeachia naanzaje, hatujakuona hata kwenye show, alafu pia unatangaza kwamba lebo inarudi. Ni kwamba tuna wadau au ulikuwa uko kwenye ukimya, ulikuwa unafanya nini ambacho kimekupa huu mkwanja wa kurudisha lebo alafu pia na ngoma kubwa tu?
Unajua unapo lebo uwe na equipments za kufanya ile lebo yako ionekane imefanya kitu, vyombo labda vya studio hivi. Sasa mimi na hizo equipments zote, na za bendi na za studio tena.
Ulikuwa nazo?
Of course, si Dhahabu Records Studio 4.12, na bendi yangu Dully Sykes Music Band.
Kitu gani kilifanya ikapoa? Si ni kwamba ulisema mkwanja ulikuwa hautoshi?
Ya mkwanja ulikuwa utoshi kwa sababu nilikuwa nataka kununua vitu vya kile.